Ni furaha kubwa hapa nchini Tanzania baada ya Alhamisi hii timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kufuzu michuano ya AFCON ambayo ni African Cup of Nations itakayofanyika mwakani huko Ivory Coast. Katika michezo ya Alhamisi hii, Tanzania, Ghana pamoja na Angola zimekuwa timu za 16, 17 na 18 kusecure nafasi ya kuishiriki michuano hiyo ya AFCON itakayofanyika mwakani nchini Ivory Coast. Na hii imetokana na Taifa Stars na Algeria kutoka bila bila katika mechi ambayo Taifa Stars ilikuwa ugenini. Na hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Taifa Stars kufuzu michuano hii tangu mwaka 2019 na inakuwa ni mara ya tatu kufanya hivyo. Kutokana na hivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametumia Twitter kuipongeza Taifa Stars kwa kuandika, hongereni vijana wetu Taifa Stars kwa kufuzu michuano kuwania kushiriki fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika 2023 Africa Cup of Nations. Mmeandika historia kwani hii ni mara yenu ya tatu kufuzu tangu kuanzishwa kwa mashindano haya. Nawatakia kila laheri. Lakini vile vile Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakubu amewasilisha salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya Taifa Stars kufuzu AFCON. Hebu msikilize akitoa salamu zake hizi na pongezi hizi, lakini sifa nyingi sana kwa Taifa Stars.
Sana, hongereni sana, tunawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Najua safari haikuwa nyepesi na hata leo mpaka dakika ya mwisho ilikuwa bado ni mshike mshike, lakini tunawashukuru sana. Mimi kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri pamoja na wadau wote serikalini, tumekuja kwa maana ya kuja kuongeza uwakilishi na hamasa za wenzetu ambao wako hapa. Tumekuwa bega kwa bega na TFF katika timu hii, katika safari hii, tangu wakati ule walipotufuata kutuomba kwa ajili ya kuzibeba gharama za kocha na pia kambi na wakati mwingine makazi na safari zenu ambazo mmekuwa mnafanya, tumekuwa pamoja. Lakini kubwa, mtakumbuka wakati wa kujiandaa na mechi ya Uganda kule nyumbani, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 500 timu hii ifuzu. Nafurahi kuwaambia kwamba hizo fedha sio tu kwamba zitatolewa, lakini zimekwisha letwa wizarani kwa ajili yenu. Kwa hiyo najua kwamba
Okay, anaendelea kidogo.
asante sana. Najua kwamba kuna sherehe kubwa sana nyumbani itakuwepo. Wamekuwa maafisa wa Ikulu hapa wananipigia simu sana kuuliza ratiba itakuwaje na kadhalika. Kwa hiyo wanajua kuna ambao wanarudi kwenye nchi zao ambazo wanacheza, lakini muwe na hakika, muwe na imani kwamba mzigo tayari upo, na najua Mheshimiwa Rais pia atapenda kuonana nanyi atakapokuwa nyumbani. Lakini nawapa salamu nyingi sana za Mheshimiwa Waziri ambaye ni mpya kabisa, amekuja na bahati kubwa, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Na wapeni salamu za Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, pamoja na wenzangu wote katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na Baraza la Michezo ambalo pia wamekuwa karibu na nyinyi. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika
Hey mwana SnS, asante sana kwa kutune na kusikiliza stori zetu hapa. Nikukumbushe www.sns.co.tz ipo hewani. Jiunge nasi huko vile vile kupata vitu vingi sana. Lakini ukitaka kupata premium content, content ambazo ni ngumu sana kuzipata sehemu yoyote, bonyeza palipoandikwa membership account, jiunge kwenye kifurushi chochote ambacho wewe unaona kwako ni sawa, kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi. Kuwa nasi kutusupport pia huko, mambo mengi mazuri yanakuja. Kumbuka kuna live radio, unaweza ukasikiliza redio nyingi sana duniani na ukaenjoy wakati unafanya kazi, kusoma vitabu mbalimbali pamoja na story nyingi za kuvutia. Fanya hivyo www.sns.co.tz.